Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu na baraka zake na rehema zake ziwe kwa kila muumini aliyemwamini Mungu na siku ya Kiyama. Narudia tena, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nakiri kwa moyo na kubainisha kwa ulimi na kuyatamka, Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume. Ndugu zangu katika imani, naomba leo mnisikilize kwa makini sana, twende hatua kwa hatua. Mimi wanazungumza kila siku kwamba unaweza ukasoma lakini ukawa bado huna uelewa, kile ulichokisoma ukielewi, na umefanya mtihani, umepata high class degree, lakini uelewa wako bado unabaki ni mdogo. Uelewa wako ni wa makaratasi tu pale ulipokuwa ukifanya mtihani. Nasema hivi kwa nini? Naomba tena mnisikilize kwa makini, tena muwe makini sana leo. Ndugu zangu, nimeona klipu moja ikizungumzwa na ndugu zetu wa Salafi na akiwemo Shekhe Kasim Mafuta ambaye yeye makao makuu na maskani yake kubwa na kituo chake cha kufundisha dini kipo Tanga pale Pongwe kama sikosei. Bwana huyu ana nyumba nzuri, ana magari mazuri, au ni yake yeye na Mungu wake. Lakini kwa dhati, mtu aliyekwenda shule na akaelewa, na akishaelewa, kiongozi mwenye uwezo wa kuipa haki yake elimu, utamjua kwa maneno na kwa vitendo. Leo nataka niwaambie wazi, nimefanya utafiti yakinifu. Narudia, nimefanya utafiti yakinifu, na kama Waislamu amkuwa makini na haya makundi, yanaenda kuua dini, na hasa ile kundi la Salafi. Salafi ni maajenti wa Mayahudi. Narudia kwa mdomo mpana, maneno yao yanaonyesha Salafi ni agenti, ni branchi za Kiyahudi. Nasema hivyo kwa nini? Nimemsikiliza Bwana Kasim Mafuta anawazungumza Hamas ambao wana fight kule ukanda wa Gaza. Anasema kwamba Hamas ni kundi dogo la kisiasa, ni kundi dogo la kisiasa, na kundi hilo dogo la kisiasa hata hayo linayoyafanya ndio wao wamesababisha matatizo. Kwa hiyo anawataka, ina maana Waislamu wote duniani wasimuunge mkono Hamas wala wasiangalie kilio cha Wapalestina. Anataka Waislamu wote duniani wamwangalie, waendelee kumhurumia Yahudi. Hii ndio maana yake kwa sisi wenye akili timamu na tunaipa haki elimu ya kumjua Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usifanye watu tunauelewa, tunauelewa mkubwa sana sana sana. Na kama ungelikuwa wewe ni mcha Mungu na una hofu ya Mungu, Bwana Kasim Mafuta, usingewazungumza wa Palestina au Hamas, ungezungumza Israeli. Na acha hiyo klipu. Na klipu nyingine tena ya Salafi mwingine anasema kwamba matatizo yote yaliyotokea Gaza haya wa kubebeshwa lawama ndugu zetu Hamas, kwamba wao walikwenda kuwachokoza. Subhanallah. Jamani, kama ndio tuna viongozi wa dini wa namna hii, na kama dini inasomwa na watu wabovu wa namna hii, basi hii dini imekwisha na Waislamu wamekwisha duniani. Na kueleza ni kabisa. Sasa kwa mtu asiyekuwa na akili anaweza kumuona Salafi au Kasim Mafuta na kibaraka wake wanazungumza maneno mazuri. Haya ni maneno ya unafiki yaliyokuwa wazi kabisa. Tena kueleza mimi Bwana Kasim Mafuta, mimi Mwaipopo ndio naikujibu. Mashehe tunao na ni wasomi wenye akili na maarifa. Anasema Bwana Kasim Mafuta kwamba kwanza hilo kundi la kisiasa halina nguvu yoyote. Ni kweli, mimi sikatai hata liwe la kisiasa. Kwani kuwa na kundi la kisiasa ni haramu au ni dhambi? Kwani huyo Mwarabu Mpalestina au Mwarabu wa duniani kokote ndio hatakiwi kuwa na kundi la kisiasa? Anatakiwa kuwa nalo. La pili, kweli Kasim Mafuta, wewe kama ni shekhe na kama kweli ni Muislamu, Tendo linalofanywa na Mayahudi kwenda kuua watoto, kwenda kuvunja majumba ya watu wasiokuwa na hatia, kwenda kuua wazee na kina mama na kuvunja misikiti. Kama kweli wewe ni mcha Mungu, mbona kulizungumza hilo? Nyumba za Mungu zinavunjwa, mbona kulizungumza? Kwa nini uzungumze upande mmoja uache upande ulioathirika zaidi? Hata kama utakuwa unazungumza labda maneno yanayokabiliana ukweli, kwa akili yako nani atakuelewa kwa hali ilipofikia Gaza? Nani atakaye kuelewa? Dunia nzima, Waislamu na Wakristo na hata wasiokuwa na dini wanaona mauaji ya kinyama yanayofanyika pale Gaza, lakini wewe mafuta huoni, halafu unasimama iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Wewe mafuta wacha wewe, acha wewe, muogope Baba, muogope Mwenyezi Mungu ambaye atakayesimama siku ya mwisho, Maliki yaumidini, ambaye ni mlipaji wa siku ya mwisho, siku ya hukumu, siku ya malipo. Ni siku nzito baba. Hayo magari unayotembelea mafuta, hayo magorofa unayojengewa huko Pongwe mafuta, yote utaacha, si chochote si lolote. Mwisho utafika, utakutana na Mungu wako. Salafi, acheni kumtumikia Yahudi. Hebu tuwekee hiyo nani clip waisikie, watu wote waisikie, kwa sababu watu wasione kama tunazungumza maneno ya chuki. Weka.
Ndugu zangu katika imani, Uislamu hautufundishi sisi kuwa na mihemko wala kuwa ni watu wa jazba ambao hawatafakari mambo kwa upana wake na upeo wake. Uislamu ni dini ina mipango na maelekezo mazuri kabisa, na kama tutaishi kwa mihemko, basi mambo mengi katika Uislamu tutayaharibu kwa mikono yetu. Sisi tunatakiwa tulifikirie sana jambo hili na salama ya Uislamu na ustawi wake. Lakini tukiwa tufukuzwa tu, tunakimbia tu kwa agenda za watu waliokuwa na agenda zao na mambo yao, na sisi tukawa tudandia tu, ikawa hatuna miongozo ya kutusaidia, ikawa ni mazungumzo ya vijiweni tu na watu kushabikia, tutaumiza watu na tutaumiza dini, dini tutaiharibu. Kukaa na Mayahudi na kuingia nao mikataba ya amani si jambo geni. Qur'ani ilimfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hilo, na hasa pale watu wanapokuwa hawana nguvu ya kujitetea na kujihami, au hawana nguvu ya kushambulia, hawana nguvu ya kushambulia, au pia hawana hata nguvu ya kujitetea, au kuna maslahi makubwa zaidi ya watu kukaa kwa amani. Qur'ani imemwongoza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa injanahu lisilmi fajnah laha, wakiwa wao watamili watapondokea kwenye amani, fajnah laha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anapewa mwongozo huo na Allah. Sasa mimi nifupishe mazungumzo yangu, nataka kuwaambia tu wanaharakati, tusiwaingize Waislamu katika matukio, katika mambo ya kimihemko. Kundi la Hamas ni kundi la kisiasa ambalo ni la mrengo wa Kiikhwanul Muslimin, na kuna makundi kama Fathu, makundi ya jihadi na nini na nini. Yani wao hawaangalii, wao wanachoangalia kapata fursa, kalipua, kakimbia, haangalii huku nyuma kamwacha nani na hali itakuwaje. Wao hawaangalii, kama inavyofahamika katika nchi mbalimbali. Kweli wana silaha, wana hiki, lakini hawana silaha ya kupigana na Myahudi, hawana silaha hiyo, lakini wako tayari kuanzisha mapambano kama hayo, na wala hawaangalii maslahi au madhara yatakayojitokeza baada ya hapo, hawaangalii hilo. Na sisi huku nako ambao twapelekwa tu, twahamasika tu, ndio namna hiyo Waislamu, nchi za Kiarabu wanafiki hawa hivi wala vile. Wataka nchi za Kiislamu sasa waingilie kati wapigane na Myahudi. Wana uwezo, wanazo nguvu. Maana wao agenda yao sasa Mayahudi si Gaza tu, wanalo lilenga mbali kabisa. Netanyahu kashasema utafika mbali tu. Je, twaweza kuwazuia wasifike huko mbali? Twaweza? Tunazo nguvu hizo? Imani hiyo ipo, ile imani ya kisawa sawa ipo. Ndugu zangu katika imani, Uislamu hautufundishi sisi kuwa na mihemko wala kuwa ni watu wa jazba ambao hawatafakari mambo kwa upana wake na upeo wake. Uislamu ni dini ina mipango na maelekezo mazuri kabisa, Na kama tutaishi kwa mihemko, basi mambo mengi katika Uislamu tutayaharibu kwa mikono yetu. Sisi tunatakiwa tulifikirie sana jambo hili na salama ya Uislamu na ustawi wake. Lakini tukiwa tufukuzwa tu, tunakimbia tu kwa agenda za watu waliokuwa na agenda zao na mambo yao, na sisi tukawa tudandia tu, ikawa hatuna miongozo ya kutusaidia, ikawa ni mazungumzo ya vijiweni tu na watu kushabikia, tutaumiza watu na tutaumiza dini, dini tutaiharibu. Kukaa na Mayahudi na kuingia nao mikataba ya amani si jambo geni. Qur'ani ilimfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hilo, na hasa pale watu wanapokuwa hawana nguvu ya kujitetea na kujihami, au hawana nguvu ya kushambulia, hawana nguvu ya kushambulia, au pia hawana hata nguvu ya kujitetea, au kuna maslahi makubwa zaidi ya watu kukaa kwa amani. Qur'ani imemuongoza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa injanahu lisilmi fajnah laha, wakiwa wao watamili watapondokea kwenye amani, fajnah laha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anapewa muongozo huo na Allah. Sasa mimi nifupishe mazungumzo yangu, nataka kuwaambia tu wanaharakati, tusiwaingize Waislamu katika matukio, katika mambo ya kimihemko. Kundi la Hamas ni kundi la kisiasa ambalo lina mrengo wa Kiikhwanul Muslimin, na kuna makundi kama Fathu, makundi ya jihadi na nini na nini. Yani wao hawaangalii, wao wanachoangalia kapata fursa, kalipua, kakimbia, haangalii huku nyuma kamwacha nani na hali itakuwaje. Wao hawaangalii, kama inavyofahamika katika nchi mbalimbali. Kweli wana silaha, wana hiki, lakini hawana silaha ya kupigana na Myahudi, hawana silaha hiyo, lakini wako tayari kuanzisha mapambano kama hayo, na wala hawaangalii maslahi au madhara yatakayojitokeza baada ya hapo, hawaangalii hilo. Na sisi huku nako ambao twapelekwa tu, twahamasika tu, ndio namna hiyo Waislamu, nchi za Kiarabu wanafiki hawa hivi wala vile. Wataka nchi za Kiislamu sasa waingilie kati, wapigane na Myahudi. Wana uwezo, wanazo nguvu. Maana wao agenda yao sasa Mayahudi si Gaza tu, wanalo lilenga mbali kabisa. Netanyahu kashasema utafika mbali tu. Je, twaweza kuwazuia wasifike huko mbali? Twaweza? Tunazo nguvu hizo? Imani hiyo ipo, ile imani ya kisawa sawa ipo.
Nafikiri mmemsikia. Mmemsikia. Sasa labda tu nikujibu, inawezekana labda ni mtu ambaye umesoma huko Arabuni, ulikuwa unaenda kusoma Kiarabu sio dini. Na inawezekana uelewa wako ni mdogo kwa mambo ya dini. Na huu ndio ukweli. Baadhi ya watu wengi wanaokwenda Saudia, wanaokwenda wapi kusoma, hawaendi kusoma dini, wanakimbilia sana kusoma Kiarabu, na haya ndio matatizo. Sasa yeye kwa akili yake anafikiria akizungumza haya maneno ataonekana mtu mwema sana Tanzania, naonekana mtu mwema sana kwa Wasaudia, kumbe anaonekana ni mtu mjinga kabisa. Kwa sababu hata hao Watanzania usifikiri hawaoni hayo mambo yanayofanyika huku, wanayaona, lakini hawawezi kujiingiza kwa sababu hilo jambo liko mbali na macho yao. Hata hao Wakristo wa Tanzania, Wakristo wa duniani wanaona Yahudi anavyoenda na uwa watu, kwani hawaoni? Wanaona. Wanaona au mauaji anayofanya Yahudi, kwani kwa akili yako hawaoni? Wanaona maneno uliyozungumza wewe, hata Mkristo hata mmoja sijui kumsikia anazungumza maneno ya kipuzi kama hayo. Alafu anasema huyu mwingine kibaraka, kama mlivyomsikia, mmemsikia vizuri sana. Lakini anaposema kwamba Hamas ni kikundi kidogo, hakina nguvu, nchi za Kiarabu hazina nguvu, zimekwambia hazina nguvu. Wewe ndio msemaji wa Hamas? Wewe ndio msemaji wa Waarabu? Wewe ndio msemaji wa Palestina? Kinakuuma nini? Toka wameanza kupigana Hamas hawajaomba mchango wa Mwafrika yoyote duniani. Walichoomba wao ni kuombea dua tu basi. Hawajaomba mchango wowote. Au Hamas unaosema, akisimama shehe wa Hamas leo hii aambiwe vaa kanzu zako shekhe, simama hapo, Usimame na wewe Mafuta wewe salafi, wallahi watasema wewe Mafuta wewe salafi ndio uko katika vita. Ni watu wenye maisha yao, wanakula milo mitatu, wanakula na kusaza. Wao wanachotaka wapiganii pesa kama wanavyotaka wewe mapesa tu. Wao wanapigania haki, wapate haki yao, haki yao. Alafu angalia ilivyokuwa ni mtu ambaye ajabu hata dunia huioni. Na hii ndio matatizo ya kuwa na mashehe wa darasa la saba waliofeli darasa la saba. Matatizo ndio haya. Kila siku mimi wanawaambia watu, wallahi billahi, matatizo makubwa ya kuwa na watu waliofeli standard 7 wakakimbilia haraka kwenda kusoma dini na bila kuwafuatilia ufaulu wao kwenye dini, maneno yao ndio yanakuwa namna hii, hayana uwezo wa kufikiri. Hivi unaposema Hamas ni kundi dogo, Hamas ni kakundi tu kadogo, hawana nguvu ya kupambana Myahudi, hivi kweli kwa akili ya kawaida mtu ambaye ni kundi dogo hana nguvu ya kupambana Yahudi anaweza kumshughulisha Yahudi mwenye vifaru na teknolojia ya kisasa, kapigana naye mwezi unakwenda wa pili, mpaka leo Hamas hajatiwa mikononi, ngome ya Hamas haijaguswa wala haijavurugwa. Anaweza kuwa ni kundi dogo hilo? Wewe unazungumza maneno ya hovyo tu. Swala la kufa watu, hilo swala aliachiki. Popote kwenye vita watu lazima wafe. Swala la kufa watu, labda tukueleze, hata sisi wa Tanzania wakati tunapigana na Nduli Idi Amin Dada alipovamia Kagera, tulipopeleka jeshi letu, kuna watu walipoteza maisha wengi sana kwa maslahi ya nchi. Ndugu zetu walikufa kwa maslahi ya nchi, walisacrifice maisha yao kwa ajili ya nchi ili tupate uhuru wetu, tuondokane na kusumbuliwa na Idi Amin mpaka tukamwondosha Amin ndani ya Uganda. Au walikuwa hawajazaliwa? Au hata historia hii kuisoma? Kwa nchi inapoingia katika vita, maafa ni kitu cha kawaida tu. Watu wanachoangalia ni ushindi, hawaangalii tena maafa. Unaposhika bunduki, maafa ni jambo la kawaida. Sasa tukuulize bwana, sorry kidogo, labda tukuulize kaka yangu Kasim Mafuta na huyo kibaraka wako mnaozungumza ya mambo hivi, Hamas ni kundi dogo kama ulivyosema, lakini mbona Hamas huyu amemshughulisha sana Myahudi karibuni mwezi wa pili sasa unakwenda. Israeli hajaweza kuvunja ngome ya Hamas, ila tunaona Israeli anaua watoto. Sasa ndio makusudio ya vita. Lakini sisi wa Tanzania tulipoingia Uganda hatukuua watoto, kwa sababu tulikuwa na kusudio la kwenda kupambana na wale wanaotupiga. Tulipambana na askari wa Uganda mpaka wakaikimbia Uganda, tukaingia Ikulu, tukateka Ikulu. Idi Amin akaondoka kuwakimbia Watanzania, askari wa Tanzania, kuonesha kwamba sisi ndio tulipigana vita ya kweli na tulikuwa na nguvu. Sasa na huyo mpambe wako bwana yako ambaye ni Yahudi unayemtetea wewe, kama kweli angelikuwa na nguvu asingevunja magorofa ya Waarabu, asingewapiga Waarabu, angeingia tu moja kwa moja kutumia intelligence yake. Sana intelligence ya kutosha, Mossad yote si wako kwake, wangetoa information nzuri, wakaingia infantry, wakaenda wakawadhibiti wale Hamasi, alafu wakaondoka na ushindi, wakasema sasa tunaweka bendera ya Israeli mpaka Gaza. Tungesema kweli Hamasi walichokoza vita ambayo hawaiwezi. Lakini mpaka leo Hamasi hatujaona wamekamatwa. Hamasi mpaka kesho bado wapo, mkono bado unatembea kama kawaida. Sasa nakushangaa wewe, eti kwa nini walienda kuchokoza? Kama uchokozi huo ndio imekuwa sababu ya vita, miaka yote walipokuwa wakiuawa Palestina walikuwa na wamechokoza? Kwa sababu Wapalestina wameuawa miaka zaidi ya 30 au 40 50 kabla mimi sijazaliwa. Mwaipopo nazaliwa nakuta Palestina wanauawa. Alhaji Idi Amin Dada mpaka alifikia aliwateka Maisraeli akisema tunawazuia ili Israeli iache kuwaua Wapalestina Gaza. Kama ukumbuki, tukukumbushe historia, na ninayo clip Idi Amin anazungumza. Sasa vipi huu uchokozi wa juzi wewe ndio umesikia ndio umekuwa ngao ya kuhalalisha eti Wayahudi wawaue wale Waarabu? Wewe kwako ule ni sheria. Na yale mauaji bwana, ni hata ungesema kikundi cha siasa cha Hamas. Mimi binafsi sihesabu, hata kama tukihesabu kwamba sio mapigano ya kidini ni sawa hesabu, lakini je, yakiwa sio mapigano ya kidini ndio yameruhusiwa kwenda kuwaua watu bila hatia? Mapigano ambayo sio ya dini ni kweli, je, ndio yameruhusu katika mifumo ya kidini kwenda kuwaua watu wasiokuwa na hatia? Aya, unaenda kuwasema Hamas maskini ya Mungu. Hao wakazi wa Gaza hata siku moja wallahi hawajalalamika jamani.
Kwamba Hamas wametusababisha matatizo. Hata siku moja uliokuwasikia Hamas wao wapiga hao watu wa Gaza, raia wa Gaza wanaokufa, kila anayekufa tunaona anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wewe uko Pongwe na vibaraka wako unaumia nini? Nini unachoumia? Tukuulize sasa, nini kama sio ukibaraka huo? Kama sio agent wa Mayahudi wewe? Wewe unafikiri ni nani? Wewe ni agent? Na Waislamu ogopeni sana Kasim Mafuta na kundi lake. Wallahi nakwambia, nilikwambieni mimi hawa salafi sio ni branch ya Mayahudi, na mkitaka kuwajua salafi hakuna hata shule moja wamejenga nchi nzima. Salafi hawaamrishi watu wasome shule. Wao wanaambia watu wasome dini. Ni kweli watu Waislamu tusome dini, hata mimi naunga mkono. Lakini huwezi ukaishia kusoma dini tu ukaweza ukashika hii dunia kwa mifumo ya dini inayofundishwa hivi sasa. Dini haifundishwi kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dini na fakati zote ina vitengo vyote, lakini havifundishwi kama kufundishwa dini. Wewe mwenyewe uliyesoma dini kichwa chako kiko hivyo, hawa wasiosoma dini watakuwaje? Tena umesoma kule alikoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kichwa chako kiko hivyo. Je, hawa ambao kusoma dini watakuwa na hali gani? Hamas hawa salafi hawajengi shule. Salafi kazi yao ni kujenga misikiti, ni jambo zuri, hatukatai msikiti mnajenga sawa. Na kazi yao walivyoanza mwanzo, kama mnakumbuka, waliwazuia watu wasiwe na simu, walizuia watu wasiangalie matelevisheni, aliwazuia watu Kasim Mafuta watu kipindi cha nyuma nakumbuka, hata kusoma shule. Baadhi ya watu ndio wakamwambia hapana, huko unakokwenda siko, huu ni ukafiri wa wazi. Ndio akanyuti, akawithdraw yale maneno yake. Aya, atuoneshe Kasim Mafuta sasa ana shule ipi anayofundisha ambayo ameijenga ili watu wasome? Ana chuo kikuu kipi ambacho anajenga watu wasome? Ana hospitali ipi aliyoijenga ili watu watibiwe? Si muongo tu kaja kuangamiza Waislamu. Mnasema kaja kuinua. Muongo. Hawa salafu wamekuja kuua dini. Waangalieni sana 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 kwa makini. Tukisema hivi mtu anasema wewe uisilimu hujui kitu. Yaani hata akili za kufikiri nikose. Hata kama nimesilimu kweli, hata akili sina za kufikiri. Kitendo cha kusilimu tu kuona hii ndio haki, ndio haki. Mungu anasema Waislamu wote ni ndugu. Kasome Qur'an sura ya Hujurat. Waislamu wote ni ndugu. Wote ni ndugu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hatoingia mmoja wenu peponi Waislamu mpaka mpendane, na mtopendana mpaka muamini. Sasa wewe unashindwa kuwapenda Waislamu wenzako, unaenda kumpenda Yahudi, unaenda kumtetea Yahudi, unawalaumu tu Hamas, unawalaumu tu Hamas. Aya, hao Waarabu maskini ya Mungu na wasema pale wa Gaza hawajaomba mchango kwenye nchi yako, hawajakuomba wewe mchango, hawajataka michango ya Waislamu yeyote ya kipesa. Wao wamesema Muislamu atakayetaka atuombee dua, atuombee dua. Wewe unajifanya ili uonekane ni mwema kwa Wasudia. Wanasalamu nchi za Kiarabu, nchi za Kiarabu lazima zilaumiwe kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Waislamu ni sawa na mwili mmoja na hawalaumiwi Waarabu. Waarabu wanafanya mambo makubwa duniani, usichonganishe na Waarabu. Hakuna Muislamu anayelaumu Waarabu, ila zinalaumiwa tawala za nchi za Kiarabu. Lazima ujue kutofautisha mambo. Waislamu wote wanalaumu Waarabu. Muislamu gani kamlaumu Waarabu? Ina maana Muislamu anamlaumu hata Mtume? Hao Waislamu wanalaumu hata maswahaba? Waislamu hawalaumu Waarabu, wanalaumu serikali. Hivyo kwa akili yako nataka kuniambia kama Waarabu wote wangeungana wakaamua kumfuruta Yahudi, Yahudi angesimama wapi? Mbona mtaki kusema ukweli? Si unafiki tu. Kama kikundi kidogo cha Hamas kimemshughulisha Yahudi namna hii mpaka leo ameshindwa kuingia Gaza na kuwakamata. Sasa Arab country yote ingetoa majeshi na yenyewe. Ila tunasema kwamba wanachofanya baadhi ya nchi za Kiarabu ni jambo zuri, ni busara itumike. Kwamba uwezo kuona watu wanaenda kuuana na ukaenda kuongeza mauaji, hapana. Swala kubwa ni watu wakae chini, wafanye mazungumzo ya kibusara, wamalize vita. Huo ndio, lakini usidanganye watu kwamba kuanza kuwalaumu Hamasi, Hamasi, wa Palestina wanauawa watoto wao, ukusema. Misikiti inavunjwa, husemi. Majumba watu yanavunjwa, husemi. Subhanallah, watu vilema, husemi. Alafu wewe unajiita shekhe, ni shekhe gani? Ni mwanachuoni wa dini gani wewe? Kitu Wallahi na hapa hata Wakristo wanaona huruma ya mauaji. Na haya mauaji sio ya Waislamu na Wakristo. Haya mauaji ni ya Mazayuni Mayahudi dhidi ya Waarabu. Hebu ngoja nikusomee hii aya moja, labda huna hata elimu, tukusaidie. Tusomee Mathayo 12 mstari wa 38. Ngoja nikupeleke kwenye taaluma yangu sasa, ili usikie ya Biblia unayofikiri inawapenda Mayahudi. Na bahati mbaya wanaosoma wengine hawaelewi, wanafikiri wakiambiwa Israeli ni nchi takatifu, wanafikiri wanaokaa mle ni watakatifu. Hakuna anayekataa Israeli sio nchi takatifu. Wallahi na hapa Israeli ni nchi takatifu ndio, tukikataa itakuwa ni husda. Kwa sababu gani? Kibla cha Waislamu cha kwanza kilikuwa Israeli, ambayo ni Palestine. Ngazi za kupandia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda Miraji ilikuwa ni Palestine, kwenye msikiti wa Baitul Muqaddas. Palestine ndipo alipokaa mitume wengi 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 sana. Kwa hiyo ni eneo takatifu lile, lakini wanaokaa pale asilimia kubwa Mayahudi. Mayahudi si watu watakatifu, ndio waliokadhibisha mitume, waliua mitume, wamewadhuru mitume. Mayahudi hao wamemkata nabii nani? Zakaria. Alikimbia akaingia kwenye mti, wakamkata kwa msumeno, wakagawana huku na huku. Mayahudi hao ndio walimkata kichwa nabii Yahya bin Zakaria, Wakristo wamuita Yohana Mbatizaji. Mayahudi ndio waliomsumbua nabii Musa. Mayahudi walimwekea sumu mtume kwenye nyama ya mbuzi sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi walitaka kumsulubisha Isa bin Maryam. Sasa leo nakushangaa useme kwamba eti Hamas ni wachokozi. Ina maana Hamas na mitume nani zaidi? Kwa sababu Mayahudi hata mitume waliwakorofisha. Leo utawasemaje Hamas ni wakorofi? Mitume wa Mungu walikorofishwa na hawa Mayahudi. Mashehe, mwogopeni Mungu. Iogopeni siku ambayo ni ya malipo. Siku ambayo Maliki Yaumidin, siku ambayo Maliki Yaumidin atasimama na kunadi, wako wapi wafalme? Wako wapi watoto wa wafalme? Ufalme utakuwa ni wake yeye Mwenyezi Mungu. Wako wapi matajiri na watoto wa matajiri? Wako wapi wafalme na watoto wao wafalme? Siku hiyo ufalme ni wake Mungu. Mwogopeni Mungu nyinyi salafi. Acheni kutumia ndimi zenu, ufasaha aliyokupeni Mungu kuwadhofisha watu na kuwapa nguvu maadui wa Mungu na maadui wa Mtume. Hem, tusomee hiyo 10:38 Mathayo. Isikilize hii aya.
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu
Baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu Bwana Yesu, wakamwambiaje?
wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako.
Walimwambia Yesu, Mwalimu, twataka kuona sasa inshallah kwako. Mayahudi hao wanamueleza maneno ya istizai ya kihuni, wanataka kuona sasa inshallah kwake. Ehe.
Akajibu akawaambia,
Akajibu akawaambia Bwana Yesu.
kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara,
Aya, kumbe Mayahudi wenyewe ni kizazi kibaya, Yesu kawaita tena cha zinaa. Sio mimi, kasoma Biblia Mathayo 10:38. Yesu anawaita Mayahudi kizazi kibaya tena cha zinaa. Ina maana Mayahudi kwa asilimia 90 watoto wa zinaa, wana haramu. Ndio maana wanafanya mambo ya kiharamu. Mtoto wa ndoa huwezi kufanya mauaji ya kikafiri ya namna ile. Ni haramu namna ile kumwaga damu za watu wasiokuwa na hatia. Na mimi tu labda niwaambie watu, hata Wakristo hatuna ugomvi sisi na Wakristo na Waislamu. Ugomvi wetu na Waislamu, wallahi na hapo ndio kweli. Ugomvi wetu Waislamu na Wakristo ni wa kupingana kwenye maandiko tu kama hivi basi. Lakini Mkristo akitoka hapo, Muislamu akitoka hapo, kila mmoja na lake. Hakuna mtu anamvizia Muislamu kumuua wala Mkristo kumuua mwenzie. Uongo mtupu, hakuna. Sisi wote ni kitu kimoja, lakini tunacholani ni yale mauaji ya Yahudi pale. Siku moja Mombasa niliwahi kuelezwa na jamaa yangu mmoja Kenya, wallahi bilahi, ndio nikamwambia angalieni Waislamu tunavyoishi na wasiokuwa Waislamu. Alshababu walikuwa wanatekateka magari huko Kenya, kuonesha kwamba Muislamu ni mtu anayesimamia haki, hasimamii mambo ya kihuni. Katika kuteka kule magari, walikuwa wakisimamisha gari wale Alshababu wanasema Wakristo huku, Waislamu huku, Wakristo huku, Waislamu huku. Wakisema hivyo, wale Wakristo waliowaweka huku, wakimaliza wanaambia Waislamu pandeni kwenye gari, wanauawa wale Wakristo wote.
Bila hatia yoyote, maskini ya Mungu. Wakristo wale wanyonge tu wanapigwa mabunduki. Sasa ile ni fitna ili kutuchonganisha sisi huku Waislamu tulioko huku nje na Wakristo, ionekane kwamba kumbe misingi ya Waislamu ni kuua Wakristo. Sasa siku moja basi limetekwa, wakachambua Waislamu huku Wakristo, Waislamu Wakristo. Walivyochambua, baada ya kumaliza kuchambua, wanaanza kukoki bunduki, wanaanza kupiga risasi. Yule mzee akahamia, akaenda kwa Wakristo. Waislamu wewe rudi huko, akaambia hapana, sirudi. Kama mnanipiga, akawakumbatia Wakristo, nipigeni na hawa watu, sio ni hatia ya hawa watu. Kwa nini mnaua watu mbele yetu? Rudi mzee, wakakoki, mimi ni uweni tu na wazee Wakristo. Wakristo wanatoa sala za mwisho, Baba mikononi mwako tunaiweka roho yetu, Mungu tupokee, Yesu tusaidie. Yule mzee akasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ni uweni na Wakristo. Alshababu waliangalia mwisho wakaamua kuacha, sema hili bwana la hovyo kweli, wakaondoka. Wale Wakristo walimshukuru sana yule mzee, wallahi walimshukuru sana. Wakamuuliza kwa nini? Akasema hatuwezi kuona watu mnawaua bila hatia. Mnawaua Wakristo wamekufanya nini? Kama mnapigana mnapigana na jeshi. Subirini wanajeshi wa Kenya wakija, sasa ndio msimame mpambane. Sio mwende mnaua raia. Sasa leo haya mambo ndio anafanya Yahudi. Kwa nini usiyapinge haya mambo? Kwa nini usiyapinge haya mambo? Huu ni unafiki. Ukisikia namna hii si sawa mnafanya mashehe zetu, mnaukosea sana haki. Tendeni haki, hata kama anayedhulumu ni ndugu yako, mwambie unadhulumu, sivyo. Mwambie ukweli kwamba wewe ni ndugu yangu, lakini unadhulumu. Kiukweli kabisa, Yahudi anawadhulumu wa Palestina, wallahi anadhulumu, tena anafanya dhuluma kubwa sana ndugu zangu, tena ni hujuma kubwa sana anaifanya. Tukisema mnasema wewe nyinyi Mwaipopo. Mimi nimesilimu kwa Elisha. Mimi sikuja katika Uislamu kuja kudipu wala sikuja kupiga hodi. Nimekuja kumwamini Mungu na nimemwamini kweli, na nimeingia mzima mzima katika hukumu na sheria za Mwenyezi Mungu, na nitasimamia haki tu. Hata yoyote akisema haki mimi nitamsupport. Hatuwezi kuona ukweli unapindishwa pindishwa hata siku moja, hatuwezi kusema kupinga. Haya, hebu tuwekee na hii clip kidogo, usisahau hii namba 2 ya huyu kibaraka wa Kasim Mafuta. Hebu tuwekee nayo kidogo. Au ni ndefu sana, tuiache, tutaiweka kesho inshallah. Ndugu zangu, tunaomba radhi, hii ya pili tutaiweka kesho, mtamsikiliza naye kesho. Lakini msikilizeni kwanza Kasim Mafuta, wote mumsikilize mpate faida, muone hawa viongozi wetu na wanajiita viongozi, wanaojipa uongozi ni tatizo kubwa sana, wallahi ni tatizo kubwa sana. Ni tatizo kubwa sana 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 sana. Na haya mimi nishawahi kuyasema toka mwanzo siku nyingi. Nilisema hivi, chombo kinachotakiwa kulaumiwa na kupongezwa ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA. BAKWATA ndio chombo peke yake kimeanzia chini mpaka juu. Na mtu akiwa BAKWATA, watu wanaona kama mimi ni mtu na, mimi sizungumzi maneno kwa chuki. Mtu akiwa BAKWATA, tumeona Mufti Ahmed bin Ahmed bin Juma amemaliza muda wake, alivyo Mungu alivyomchukua, watoto wake hawakutoka hata na gari moja ya BAKWATA zilibaki. Tumeona Simba amekufa, mali zote za BAKWATA zimebaki. Yaani kuonesha kwamba BAKWATA si chombo cha mtu, ni cha Waislamu wote. Lakini haya mabala, hivi vyombo vingine vinaanzishwa hivi, sijui Salafi, sijui ni vyombo vya watu vya kutafuta ugali. Huu ndio ukweli. Mimi sina chuki na mtu yoyote, lakini ukweli lazima tuseme ukweli. Hivi ni vyombo vya watu. Kwa hiyo Mafuta, tengeneza chombo chako vizuri, umekosea. Na ukiambiwa umekosea, kubali kosa, usijibaraguze baraguze kutengeneza mambo ya uongo. Usijibaraguze, kubali kosa kwamba jamani, mimi ni binadamu. Kama vile mtoto wa Sheikh Nasoro Bachu. Yule mtoto mimi namsifu sana, wallahi namsifu, ana akili sana. Ana maarifa sana yule mtoto, Mungu azidi kumuongezea busara na hekima. Alipokosea ile mambo ya baraza nje, aliomba radhi. Alisema, mashekhe, mimi nimekosea, naomba mnisamehe. Na ile ndio elimu. Mtume anasema kusema sijui ni nusu ya elimu. Nilimsifu sana yule kijana. Sasa naweka hizi Mafuta, jaribu kurudi uangalie yule mtoto, mtoto wa Sheikh Nasoro Bachu, namna gani anavyoendea mambo sasa hivi. Nihitimishe na kusema kwamba ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kuna Watu wengi sana walitaka kujua ukweli wa mafuta, na wengi tunaposema shetani au uchawi wanafikiri kwamba, nazungumza kidogo dakika mbili unisikilize, wanafikiri kwamba tunaposema uchawi labda ni dudu fulani utaliona linakuja, mimi ndio uchawi. Uchawi ni nguvu ya giza inayofanywa na shetani, ambayo madhara yake ni makubwa sana kwa mwanadamu yeyote yule, hata uwe na elimu ya namna gani, ukilogwa unalogeka tu, ila kwa msaada wa Mungu peke yake. Ukiona kama hujakudhuru uchawi au shetani hajakudhuru, mshukuru Mungu kwamba ni msaada wa Mungu. Sasa wale watu wenye matatizo walioathirika na hivi vitu, kwanza tunafanya dua, kisomo cha dua kila Jumamosi na Jumapili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Mtu yote anayetaka dua hiyo anajiorozesha tu kwamba mimi fulani bin fulani, matatizo yangu ni hayo, na kama atakuwa ataweza basi anaweza akatusubiri siku hiyo akashiriki dua hata we Marekani duniani kwa njia ya nini? Ya video call. Unaandika tu Sheikh Mwaipopo TV, basi utatuona, tutakuwa live kuanzia saa 5, saa 6 mpaka saa 7, kati ya masaa matatu utatuona duniani kokote. Na dua ni bure, ila yule atakayetaka kuchangia hiari yake, atakayetaka kwamba jamani namchangia Sheikh anayesoma shilingi hiyo shilingi hiyo basi, lakini hulazimishwi kutoa chochote, dua ni bure. Jambo la pili, kwa wale watu ambao wana maradhi ya kishirikina, mtu anakuwa na maumivu makali ya miguu, kichwa kuuma sana, mgongo kupasua usiku, moyo kwenda mbio, vitu kutembea mwilini, kutokuwa na hamu ya tendo la ndoa, unapokuwa nyumbani unakuwa na hasira sana. Haya yote ni mambo ya kishetani. Au mtu yote mwenye maradhi anaishi maradhi haya mimi yanatokana na shetani au na sihiri, basi tupigie namba yetu ya simu hapo. Mafuta yetu tumesema bado tuna punguzo la bei lile lile, shilingi 10,000 chupa moja. Narudia, shilingi 10,000 chupa moja. Ukiwa nje ukitaka chupa 10 tunakutumia, chupa 50 tunakutumia. Ukiwa ndani ya nchi tunakutumia popote pale insha Allah biidhnillah. Na wale watu wasiokuwa na hisia na nguvu ya tendo la ndoa, ipo kiboko yao inaitwa Hakuna Kulala. Kwa kweli utaenjoy. Utaenjoy sana Hakuna Kulala. Na kuna vitu vinavyopelekea mtu ashindwe kufanya tendo la ndoa kama ugonjwa wa kisukari, presha, tezi dume, vidonda vya tumbo, mshipa wa ngiri yani hernia. Ukiwa na hivi vitu, naomba utupigie simu, tutakusaidia. Na jambo lingine, wale watu wenye matatizo ya ugonjwa unaitwa bawasiri, kwa kilugha fulani wanaita mgoro, yani ugonjwa wa nyama fulani inatoka kwenye haja kubwa, inakuwa na maumivu makali sana, wengine wanafanya mpaka operation. Na operation yake mara nyingi wanakuambia kupona ni asilimia chache sana. Usifanye operation, hebu tupigie simu, tutakusafirishia dawa, tutakupatia kama uko Tanzania, kama uko mikoani tutakusaidia. Na wale watu wenye vidonda vya tumbo vilivyokuwa chronic mpaka hatuwezi kufunga, hawezi kula vyakula, anachagua, tupigie simu, tutakusaidia biidhnillah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Wallahi wa billahi wa tallahi, tiba ziko zisizokuwa na unafiki wala na ulaghai wala na uongo. Nataka nikuelezeni hilo kwa sababu kuna watu wanafikiri tunapotangaza hivi tunafanya ulaghai au usanii kutaka kuwadanganya watu. Tuna uwezo, Mungu katujalia, na sio mimi peke yangu, nina jopo la mashehe mimi la kutosha tu. Ni kama hospitali ukienda, usifikiri daktari ndio atafanya kila kazi. Maabara kuna mtu anayekufanyia vipimo, wanaita technician. Huku kuna nesi anayekuelekeza baadhi ya mambo, huku kuna daktari, kuna daktari bingwa, kuna general doctor, kuna physician doctor, wote ni madaktari. Kuna mtaalamu wa maabara, yani wote ni wataalamu wa afya, na ndivyo sisi tumegawana. Mimi nasema hapa, lakini nyuma yangu kuna vitu si vya kawaida vya hatari. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, kama una matatizo aina yoyote tupigie simu biidhnillah, tutakusaidia. Usitume message. Na nachokuomba usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Lakini ujumbe lazima ufike. Yahudi ni mtu hatari, na usiwaite Hamas kwamba ni kikundi kidogo hakina nguvu. Hakijaomba msaada kwako. Waarabu hawajakuomba msaada kwako, wala wale watu wa Palestina, maskini ya Mungu, kila wanapovunjiwa majumba, jamani, hawajawalalamikia Hamas. Sasa mimi nakushangaa wewe, mtu wa huku umekaa kila siku Hamas mmewaletea matatizo gani wamewaletea? Pilipili iko shamba inakuwashia nini wewe?
Waachie mambo yao. Kama huwezi dua basi kaa na Uyahudi wako. Unawalaumu wa nini hao watu? Haya mambo hayapo Tanzania. Watu hawapigani Kenya wala Uganda, wanapigana maili na maili huko, wala hatuhitaji sisi twende, wala hatuna haja ya kwenda. Si kazi yetu ni kuomba Mungu awaondoshe mitihani na awape nguvu wa Palestina wanaoonewa, na tujalie katika nchi yetu vita, na tujalie nchi yetu amani. Ndio kazi yetu kuomba hilo, sio unakuja humu kwenye YouTube unawavuruga watu maneno mengi kujifanya unarefusha sauti ili haiwezekani, haiwezekani. Uongo mtupu. Mnasomeshwa na Mayahudi kuja kuwavuruga Waislamu duniani. Ndio nyinyi. Mimi nimeanza kukubali maneno ya Sheikh Halifa Hamisi, wallahi nayakubali kwamba nyinyi ni maagent wa Mayahudi, waongo wakubwa nyinyi. Mtu mwenye elimu lazima awe na huruma, ndio sifa ya elimu. Hata ukienda hospitali kumkuta daktari, jambo la kwanza la kuhurumia ndio la kutibu. Unaweza kuwa daktari usiokuwa na huruma, unaweza kuwa shekhe usiokuwa na huruma, unaweza kuwa padri usiokuwa na huruma, mchungaji usiokuwa na huruma. Ni kiongozi wa dini ya namna gani hiyo ambaye anaamrisha ukatili kwenda kuua watu? Hakuna dini ya namna hiyo bwana. Uongo mtupu, tusidanganye. Matendo yale hata angeliyafanya Muislamu angeambiwa tu sivyo. Mimi nashukuru sana, nashukuru sana kwa hili jambo. Lazima Waislamu tuungane na watakamani wote duniani tuungane inshallah. Mwisho wa kipindi, mwanzo wa kipindi, usiache kusubscribe, kucomment. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.